Chano. Over. Kamanda Mistari. Over. Tuna dakika 10 tu za maangamizi. Over. Kamanda, unatakiwa unate na hili biti. Kaa tayari.
Dakika 10 za maangamizi. 10 za maangamizi. Za maangamizi ndani ya Planet Bongo.
Sasa leo tuna mwanetu mmoja kutoka Mwananyamala, alipanda stage pale na alikamua kinoma noma, alitupa story fulani matata sana, tukamwambia inabidi aje Kumi za Maangamizi, na leo tuko naye mwana hapa tayari kwenye Kumi za Maangamizi. Wewe ni aje?
E bana, iko poa sana bro.
Waitwa nani?
Naitwa Mesia.
Mesia.
Yes, Kilimani boy.
Mesia, uko tayari kwa ajili ya kuziangamiza hizi?
E bwana, vibaya mno.
Kevin, naomba ni stopwatch hapo tuzame muda. Mesia uko tayari kwa ajili ya kuziangamiza 10 za maangamizi, si ndio eh?
Ya.
Are you ready, Mesia?
Kabisa kabisa bro.
Basi sawa. Tunaanza kuzichapa hizi 10 za maangamizi muda huu.
Yeah.
Tuone kile ambacho uko nacho mzee wangu, au vipi eh?
Hakuna noma.
Wewe ni mkali, siku ile ulionyesha unyama sana, sio leo naamini pia utafanya unyama, sio?
Kabisa kabisa, hamna wasiwasi bro.
Basi poa, tunaanza na dakika ya 8 hii eh?
Yeah.
Mpaka dakika 18 tunamaliza mchongo, si ndio eh?
Hakuna wasiwasi.
Haina noma Mesia, let's go.
KSMC Hoodie, Kilimani boy. Yeah. Mapenzi ni serikali ambayo inaongozwa na watu wapendanao, wawili wakutanao kwenye moja ya gereza, tena bila ya uoga, wanakabili kifungo, wanabadili misunjo, nyuso zinaanza raha na kuhimili vishindo. Cheki. Penzi linakuwa kwenye shamba la siri, linamwagiliwa, linakuwa na kushamiri. Safari ya upendo kukua ni hatua, ukichanganya na ujana yani dasi poa, unang'oa kimwali kizuri sana, unampeleka kwa wazazi kijijini bana, mnarudi mnasafa, mnapata, anakuacha itikisa, amepata kidampa kibenteni, anaikata, unadata, unakata tamaa, chini unapiga goti, unaomba msamaha, japo kosa sio lako, yanaumiza, yanakosti, yatatesa roho yako bro. Mapenzi yana rangi kama papo, unapenda unaachwa, yana rani bila macho. Utapata ulicho nacho, utapata kile ambacho unataka moyo wako, utaacha, utakacha, utapita njia yako, bado mshenzi mwingine atakuja tena kwako na mahaba, kisha na masifa juu yako. Unazama, unajikuta umemwita mke wako, akisha kama moyoni anaondoka tena kwako. Love ni ushenzi, ni udwanzi, ni upuzi, hata mambo ya kuchunana ni ung'ombe, ni umbuzi, na kuacha so sawa. Ukimpata anayekupenda ukimwacha ni uchawa, sio sawa. Ni sawa na unakula na ujanawa, na mapenzi ndo yaliyemponza Adamu na Hawa. Twende sawa. Siku hizi kuigiza wanajua, sio kadi tena, siku hizi ni mkwanja ndo maua. Unajua bro, huwezi ukajipanga kusafisha ikiwa ulipotoka ukijipanga kuchafua yanaboa. Haya sio mapenzi, ni matusi. Huu sio utu, ni utusi. Mapenzi sio kwaya, ni ujuzi. Japo anatutesa ila sio mbaya, tunaishi. Ni kweli tunawishi, ni kweli tuko pisi. Tunapowapenda mbona hamtupendi kama sisi? Mmekuwa mida nanda, mnapendwa mnaachwa, kisa dola zina mata. Mi napaswa kutukana kwa sababu munanichukiza haswa nye mabinti wa kibongo na bifu na kinyongo. Umpendi mtu we mchane usiwe mwongo. Mikono juu kama nashuka masia, mikono juu kama nashuka e bwana, mikono juu kama nashuka masia.
Masia. Mikono juu kama nashuka Masia.
Wanangu, mikono juu kama nashuka masia.
Mikono juu kama nashuka Masia.
In the free classic, mini miti classic. Wanajua nikifika dhiki basi. Hivyo MC fake hawezi kufit nasi. Akipewa maiki kama amekumbwa na street vice. Roba ya mbao mbele ya kou. Masia jogoo mbele ya kou. Kari haikai mbele ya kou. Sishangae kuona Beni hakai kwa Mr. Paul. Naitwa Mesia, mtoto wa kwanza kwa mama Nansia. Rili hata kesho nikifa iandikwe tanzia. Dingi alipata mdau akachwa mama na mimba. Haikuwa rahisi, chupu niliponea kwa tiba. Tulihaso tukishi chini ya kini macho. Sio siri walifitini majini aiko waiko. Wakadiriki kumwaga poison ili nisihiti, wakanifungia prison. Wakakata mizizi na shina, lokula nao maka wakaja kunisnichi Madina. Sikuchoka, nikafanya muziki kwa kina. Waliposikia wakasema sitembee na biti wala vina. Mikono juu kama nashuka masia, mikono juu kama na...
Kama nashuka Masia.
E bwana, mikono juu kama nashuka masia.
Yeah, mikono juu kama nashuka Masia.
Cheki, alijenga nyumba yake kwa mateso, bati alizokopa hajalipa paka kesho. Anasema alipata shida kwenye sita, usingizi noma, akifikiria juu ya linta.
Mwenye nyumba hii ya kupanga hakuchoka kujikita kwenye swala la kujenga. Saidia fundi walilalamika kutolipwa, hata kuna muda alilazimika kuvurugwa. Ulifika wakati nyumba kupaua, akaweka fensi kubwa ilopambwa na maua. Akajua kuwa ndoto zake zimekuwa, akapanda maua mapazia kila chumba. Mwenye nyumba hii hakudhamiria kuwasiwa, ni kutapa tu kulimpata mfamaji. Haikupita mwezi mmoja alipata mpangaji, akapangisha upande. Pesa alizopata akapiga sana pombe, akirudi yuko tungi anahema kama ng'ombe. Kujenga tu alijihisi kashemaliza, akitegemea kodi ya mpangaji mwenye hila, ambaye kichwani alikuwa na fikra kama tisa, mojawapo kuinunua nyumba bila hisa. Dingi akazidisha pombe kali, akitaka pesa alinamata daftari, akamalizia akapangisha na upande wake, kauli moja ba kila waliokuwemo wape. Akaanzisha kikosi cha kupeana maofa, pesa zilipokata kaweka bondi masofa. Akawa msafiri alichelewa kwenye drugs, ila sijui ilikuwaje alikufa bila hati. Mikono juu kama nashuka masia.
Mikono juu kama nashuka masia.
E bwana, mikono juu kama nashuka masia.
Mikono juu kama nashuka masia.
Ona dada, itafika wakati atakuja mwenza wako atakupenda kwa dhati. Usidanganyike, hii dunia haiko vyema, watakuharibia maisha. Kwa hivyo soma. Wengi watakufata kwa nia, wengine watakuja kwako akiwa na sura bandia, mamia watakuja kwako akiwa analia. Ukiwapa penzi watakuchezea, watakimbia. Wana fake love dada, usije ukawaamini. Kumbuka nyumbani umeacha wadogo zako na mimi. Ukitoka shule kaa chumbani jisomee, mapenzi na shule yatakufanya usiendelee. Cha pili tambua, elimu ni key ya maisha. Vumilia shida, ongeza bidii, yataisha. Mama bado hachoki kukuombea, haishi kukutaja kwenye maongezi tukiongea. Na barua hii natuma kwako dada yangu mpendwa, ni yule yule masia wako. Ila dada, samaki ana mengi ya kusema, mdomoni maji, sauti yake haisikiki vyema. Ona kuna mabisho na mabosi, cha pili jilinde na wabanapua na matozi, wakizidisha usumbufu kashtaki kwa matron. Usipendelee lollipop na pepcorn, ndo zawadi zao, watakuja na bolcon. Nia yao tu wa kuharibia story. Dada, wanaume siku hizi ni waongo, sio sura tena, wanapenda hips na mgongo. Watakuja kwako, watakifuata wanachotaka. Yeah, yeah, yeah. KSMC, KSMC hoodie, KSMC real active, KSMC, KSMC. Dear Judge Somen, cheki. Oh, tizama bwana jaji, mikono yangu imefungwa pingu na ndugu zangu wapo kando wanamwomba Mungu. Hata marafiki zangu wamekuja humu, lengo lao ni kushuhudia tu hii hukumu. Ila bwana jaji sikiliza, nina watoto wawili, Murigani na Eliza. Mama Murigani ni mwezi wa 7 tangu mimba, na nyumbani sina hata dada wa kumlinda. Cha pili sina kazi tambua, naishi nikiamini Mungu yuko nasi najua. Sina kazi moja nagonga kokoto navua, na kuda muda mwingine niko home nafua. Jua likizama Dar es Salaam hali ni tete, nazunguka sana nikitafuta japo niokote chochote tule. Murigani na Eliza waende shule. Kama naiona dunia inaniangukia live, hapo sijachanga pesa ya kujifungua wife. Nasaga na rumba na bado sipati kitu, nashangaa naimba lafu bado mtani sina issue. Nimekuwa kama saa isiyokuwa na majira, jaji kuu hata kwa mama Murigani kuna giza. Alikuwa dhumuni, nilifanyiwa uhuni, walionikodi taxi driver kumbe alikuwa kazini. Nilikuwa siamini, toka Mwenge hadi Moroko tu nilipewa 70. Tulipofika sayansi zilisikika risasi, defender kama 6 zinakuja kwa kasi, hawakunipa nafasi, walichotaka ni kasi. Tuligongana na basi nikazima, kuzinduka niko amana chini ya ulinzi wa polisi. Mikono juu kama nashuka masia.
Yeah, mikono juu kama nashuka masia.
E bwana, mikono juu kama nashuka masia.
Mikono juu kama nashuka masia.
Wanangu, mikono juu kama nashuka masia.
Yeah, mikono juu kama nashuka masia.
Ya, nakilisha rap nikiwa John Bean Walker, nazalilisha kina rapa Jacqueline Wolper. Wasanii wana do thing joka, vichwa vyao 00, yani pumpkin burger. Si tuna logi zile something logout kwa vesi zenye utamka na flow juu ya yogurt. Na wapinda MC kama nondo, nikitimba na tawanya maskani kama rondo. Rapper best mwenye plan A paka Z, maisha yangu movie ilobeba jina la comedy. Ma MC kibao wana fake yani, wakipewa bao wana kama keki yani. Sio siri tulianza kuchana na kasetan, kama unabisha kawaulize kina Petman. Kung Fu rap, Kung Fu tan, kwenye mdundo tunapita juu kama Jack Chan, juu juu toka Guangzhou paka Taiwan. Flow zetu mbio mijenge ya watu Faiman.
Show za mitandao zimekaa chini, kwenye miti mingi leo wajenzi tupo kazini. Show zao vichekesho Charlie Chaplin, kwetu China tunazitafuna kama dumpling. Chunga sana kuwa blackboard, ukuchore ulimwengu huu. Wadwanzi wa kusorore kila unapobugi. Kuna tofauti sana kwenda na kurudi. Sema tu ni wanadamu waga tuna makusudi. Anayekuchora mpe rangi amalizie, ni asiyekupa kula wala sikufanye umwazie. Kish kwa mashaka kabla hujaingia utajitoa uoga, ukikithiri sana inachangia kuonewa. Semina njoo uhadisiwe background ili uwe bora na ufani. Yeah. Mikono juu kama nashuka masia.
Yeah, mikono juu kama nashuka Masia.
E bwana, mikono juu kama nashuka masia.
Mikono juu kama nashuka Masia.
Pishisha. Yeah. Nawapitisha juu kwa juu, mini fly over. Robro do niga umenisoma over. Acha kujogopa, lizaliwa mtoto wa kiume baska za moka. Moka cheki. Nilipotoka bro, watu wana shida na mateso. Wanachoshangaa mbona muna jina hamna uwezo. Mkiwa mastaa mnavimba na milegezo, alafu mna itikadi za kuogopa kina sawazio. Sikiza mziki, tegea sikio, saa za habari rafiki mwambie mwenzio. Mi ndo MC mwenye dhiki na njaa ya redio, Simba njaa kali na snitch ndo langu porio. Kukiwa kuna patwa na uchao mwingi, afu anapenda kujiposti online, yani cheki kama mi simjui dingi. Afu life imenikuza tu mtaani, manigas wanapekuliwa kama peppers, bifu na mavisu, mambo ya kwekeana jiras onasi, tunakata line bila chorus, tunazima da, tunawasha moto KSMC, emasi, mimasi, hata hili dundo linatoka hapa, relax. Kwa hivyo si ngoma kali basi, kama ngoma kali wekwe tafadhali, maana ngoma ya kibaba haifai kuwa
Baba imetosha, inatosha, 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 inatosha Masia.
KSMC.
Oya, Masia anamaliza mchongo na ilikuwa ni kumi za maangamizi. Kamaliza dakika zake 10. Huyu mwana tulikutana naye kwenye Dar es Salaam Stand Up na ilikuwa kipande fulani hivi cha Mwananyamala pale uwanjani. Alikiwasha sana, tukaona sio mbaya, tumempa nafasi na kafanya ubaya, si ndio? Oh yes.